Tukakutana nao tena, wakati tulikutana bila kuwa na rasimu, tukapata maoni yao ya jumla. Tarehe 14 Disemba mwaka 2024 tuliwapa rasimu ya dira waisome, waipitie. Mheshimiwa Rais, walitoa maoni yao na hatimaye wakakubaliana kwamba haya ndiyo maono yetu wa Tanzania kuelekea mwaka 2050, na wakakubaliana kwamba ilani zetu za vyama katika uchaguzi wa mwaka huu zizingatie na kuaksi maudhui ya Dira 2050. Tayari Mheshimiwa Rais, Chama cha Mapinduzi kimeshatoa ilani yake ya uchaguzi mkuu wa Oktoba ambayo imeaksi na kuzingatia kikamilifu maono ya Dira 2050, na tunaamini wenzetu watakapotoa ilani zao yatazingatia yale tuliyokubaliana tarehe 14 Disemba mwaka 2024. Na nafurahi kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema alituma Mheshimiwa Freeman Mbowe yupo hapa, na alituma kiongozi wa juu kuja kutoa maoni siku hiyo. Na kwa Chama cha Mapinduzi kiliwakilishwa na naibu katibu mkuu wa chama, nilimuona hapa alikuwepo, lakini vyama vyote vilituma viongozi wa juu, mwenyekiti au katibu mkuu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, inamaanisha kwamba nyaraka hii ambayo unaizindua leo inayo political national consensus, na tulifanya vile ili tunapoenda kwenye uchaguzi tusibishane juu ya tunakwenda wapi, tubishane namna ya kufika huko. Kama safari yetu ni Mwanza, wote tuelekee Mwanza, tukabishane tu, mmoja aseme nawapeleka kwa ndege, mwingine kwa SGR, mwingine kwa barabara, mwingine kwa ungo, mwingine kwa kutembea, mwingine kwa basi, lakini safari yetu iwe ni moja. Hivi ndivyo tulivyokubaliana. Mheshimiwa Rais, nataka niweke kumbukumbu tu tarehe 6 muhimu katika mchakato huu.